Nilizungumzia kuhusu mfumo wa recruitment kwenye ajira hapa nchini, na hata wakati wa bajeti bunge lako tukufu lilitupa maelekezo serikali kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza tukawarahisishia watoto wa Kitanzania kufikiwa na huduma hii ya usaili katika maeneo waliopo kuliko kuwakusanya hapa Dodoma kila siku na kusababisha hasara kwa wazazi. Na wakati mwingine watoto wamekuwa wakija hapa mara nyingi, anafanya interview 6 hajafanikiwa, anapoteza fedha na anaendelea kuitia umaskini familia yake. Mheshimiwa Spika, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na ndani ya wizara yetu tumesikiliza kwa makini hoja hiyo na tumekwisha kuiripoti ndani ya kamati na tumefanya maamuzi yafuatayo. Jambo la kwanza, ile database ya kutunza matokeo ya watoto waliofaulu tumei upgrade kutoka miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa ina uwezo wa kutunza majina ya watoto waliofaulu kwa mwaka mmoja. Lengo lake ni nini, Mheshimiwa Spika? Mtoto leo anaweza kuja kufanya interview labda ya nafasi ya procurement, anashindwa kupata hiyo nafasi kwa ushindani, kwamba labda nafasi zilikuwa 3, yeye amekuwa wa 4 ama amekuwa wa 5. Anaingizwa kwenye database. Kwa hiyo kukitokea nafasi nyingine ya procurement, yule aliyeshinda achukuliwe badala ya kumrudisha tena kuja kufanya interview na kumsababishia usumbufu. Kwa hiyo kwa kuifanya database ikae mwaka mmoja itasaidia kuwakusanya wale waliofaulu, na kama kuna nafasi zinatokea na zinawahitaji wale waliofanya usaili kwenye nafasi hizo hizo, itoshe tu waliokwisha kufaulu wachukuliwe kuliko kurudishwa, kurudishwa, kurudishwa.